Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tulikwisha kupitia kuanzia aya 48 mpaka 53, tulifika jana 52, lakini wacha tupitie mbio mbio aya hizi kama kujikumbusha, kwa sababu nitaka kuzungumza kitu baada ya hapo. Anasema katika aya 48, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba fayabsutuhu fis samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafa fatara alwarqa yakhruju min khilalihi fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi idha hum yastabshirun. Allahu alladhi yursilu riyah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayezituma pepo. Fatuthiru sahaban, zikatimua mawingu. Fayabsutuhu fi samaa, ikisha akayatandaza mbinguni. Kaifa yashaa, apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wayaj'aluhu kisafa, na akayafanya mapande mapande yale mawingu. Fatara alwarqa, basi utaona alwarqa, yani ni mvua, utaona mvua yakhruju, ikitoka min khilali, kutoka ndani ya mawingu. Utaona mvua inatoka ndani ya mawingu. Fa idha asaba bihi man yasha, basi ukiona mvua ile imewasibu na kuwafikia anayemtaka Mwenyezi Mungu katika waja wake, min ibadihi, yani katika waja wake. Idha hum yastabshirun, mara hao utaona wana furaha kwa mvua ile kuja, wana furaha kwa upepo ule, wana furaha kwa wingu kutanda, wana furaha kwa wingu ile kuteremsha mvua, na wanastabshir na kuwa furaha kwamba natija yake itakuwa ardhi itachangamka na kumea baadaye. Aya 49 akasema, wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, na ilhali hawa ingawa kabla ya mvua kuwateremkia, kabla ya kuteremshiwa mvua, kanu min qablihi la mublisiin, walikuwa kabla hapo watu walikuwa wamekata tamaa kabisa, wanajua kwamba kuna ukame, rehema za Mwenyezi Mungu hazijashuka, mvua Mwenyezi Mungu hajaiteremsha, yani hakuna mvua, walikuwa mublisina yaisin, yani wamekata tamaa na nini na kunyesha kwa mvua. Lakini sasa fandhur ila athari, aya 50, fandhur ila athari rahmatillah, angalia athari za rehma ya Allah. Rehma ya Allah, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohuisha ardhi baada kwamba ardhi imekufa. Baada ya kufa kwake ardhi hii Mwenyezi Mungu huisha kwa kuteremsha mvua. Inna dhalika, hakika hilo, au kwa hakika huyo, dhalika iko Allah, au hayo aliyofanywa ni yule ambaye aliyofanya hivi, la muhyil mauta, ni hakika ndiye mwenye kuhuisha almauta, wafu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza wa kila kitu, kila jambo. Ikaja aya 51 akasema hivi, wala in arsalna rihan, na kama tungeutuma upepo. Na rihan kule mwanzo ilikuwa riyaha ya 48, hapa rih, na zile riyah ya kheri na kuleta mvua, hapa riha upepo mkali wa kimbunga wa kuleta madhara. Faraahu musfarran, na kaona umekuwa rangi ya manjano. La dhallu min ba'dihi yakfurun, basi wangeendelea, la dhallu, wangeendelea, min ba'dihi, baada hapo, baada hayo, bado kwamba yametokezea hayo hajawa ni darsa kwao, wakazingatia wakagutuka, basi wangeendelea bado na kufuru zao na kukufuru na kupinga, kwa sababu nyoyo za ushirikina zimejaa, hawawezi ku'tarif na kukiri hii yote ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa ni hivyo, wanapewa indhari ya kuja upepo na kuharibu mazao yao, na upepo huu ni kimbunga kikali, Alau darsa wachukue waogope kidogo, warudi kwa Mola wao. La dhallu, la dhallu maana nini? Wanaendelea bado, dhalla wakaendelea. Kuna neno dhalla kwa dhad yenye mstari t dhallu, dhalla ikaendelea. Kuna sad na dhad, dhalla, dhalal, kupotea, kinyume na imani, adhalal. Sawa, yahdi man yasha wa yadhillu man yasha, umuhidi anamtakaye na akamwacha apotea atakaye, amtakaye Mwenyezi Mungu. Sawa, adhalal. Kwa hivyo sad dhad dhal yadhil, dhalal, upotofu, Na dhalla kwa tedhe, dhalla asbaha dhalla, imeendelea. Sawa, dhallu wakaendelea, min baadi, baada hapo, yakfurun, wakiwa wanakufuru tu bado. Kwa hivyo aya 52 anasema fa innaka, kwa yote haya na watu hawa walivyokuwa wamezoea kutokana na wazee wao, wakafuata mila za wazee wao, wakawa hii maasi yao na mapumbao zao na kule kufuata kwa wazee wao kumewaziba kabisa, hawataki kupata hidaya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu hawa ni kama waliokufa, nyoyo zao zimekufa, hazisikii kitu, hazisikii hidaya, hazisikii chochote. Fa innaka, ama kwa wewe Muhammad, kwa kiasi cha nguvu zako na kiasi cha ubinadamu wako na kiasi ya jitihada yako unafanya, haitoshi kabisa kuweza kuwaongoza hawa, kwa sababu nyoyo zao zimekufa, haziwezi kabisa kuzindua. Fa innaka la tusmi'u lmauta, kwani wewe hakika huwafanyi maiti wakasikia. Wala tusmi'u summa dua, wala viziwi huwezi wakakusikia kama unaita dua. Hapa ni dua, lakini dua hii yad'u, anamwita mtu sawa. Dua, wewe unaposema dua unamwita Allah kumwomba, au sio? Kwa hivyo dua ni wito. Dua maana nini? Wito. Na hawa watu wao vitu vimshani hii nyoyo zao zishakufa, hazisikii chochote cha hidaya. Wala tusmiu daa hasa basi ikiwa idha wallau mudbirin, ikiwa wamekupa mgongo, wala wamegeuka mudbirin, huo mwenda zao. Ikiwa ni hivyo kabisa, wakigeuka na kukupa mgongo, utapiga kelele, wao ni kama sumu viziwi, wao kama mauta, huwezi kumsikiza aliyekufa wala kiziwi. Na hasa ingekuwa mbele yako bado ungebubu kiziwi, unaweza ukamnini ukamsemeza kwa ishara kwa vidole na sio, lakini kakupa mgongo atasikia. Hebu niambie. Kwa hivyo mfano wake ni mfano wa makafiri. Na subhana, hii neno dua tumesema hapa ni wito. Utaona neno hili limetumika tena katika aya 171 wa mathalu, katika sura al-Baqara, wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wale waliokufuru, kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Dua na nidaa imetumika, wito na kuita ndio na kupiga kelele, au sio? Kwa hivyo hapa anakupa mfano wa kafiri, mfano mchungaji anachunga mbuzi, anachunga, anasikia kelele tu, lakini sasa ukafahamia, hebu subirini kidogo na kwenda kule, nikirudi tutaondoka pamoja. Utamwambia mtoto wa kiasi, utamwambia, lakini wanyama utawewe unakuelekeza pita huku njoo huku, basi piga kelele. Kwa hivyo mfano makafiri haingii kitu, mfano wake kama wanyama. Mfano mathalu alladhina kafaru, aya 171 katika surati al-Baqara, na mfano wale kufuru kamathali alladhi yan'iqu, mfano wake ni kama yule anayepiga kelele, bima, anampiga nani? Bi yule ma la yasma'u, yule ambaye asisikia isipokuwa kusikia nini? Ila nidaa, duaa wa nidaa, isipokuwa nini? Uwito au kelele. Summun bukmun umyun, hawa basi imekuwa viziwi, mabubu, vipofu. Fahum la yaqilun, hawapimi wala haingizi katika akili zao wala hawaelewi. Hii ni aya 171 sura al-Baqara inasema, wewe kadri ya imani, maneno ya imani utakayokupa nyoyo zao zilizofunga kufuru, washirikina wameshikilia zile zile, inna wajadna alayhi abaana, tumewakuta nayo wazee wetu, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tunafuata athari yao ile ile, tunapita step zile zile walizopita wazee wetu. Kwa hivyo huna cha kusema, hata ikiwa hidayah inaingia akilini, la, yani baba zetu walikuwa hajui, yani baba zetu walikuwa hivi, hoja zao ni hizo, akili zao zinakubali, lakini ada Zile za kuwafuata wazee na ushirikina uliowaziba uso, uliowaziba kila kitu, hata nyoyo zao zikawa hazioni hidayah. Kwa hivyo hawa, fa innaka la tusmi'u almauta, hakika wewe huwezi kuwasikiza wafu, wala tusmi'u summa dua, wala wito wako huwezi kumsikizisha kiziwi, idha wallau mudbirin, hasa ikiwa wamegeuka wakakupa mgongo. Wama anta bihadi alumi, aya 53, wala wewe Muhammad huwezi kuongoa alumi, vipofu, an dalalatihim, kutokana na upotofu wao wa kufuata wazee wao. Tumekuta katika hizi tunafuata athari ya wazee wetu ile ile, hawataki kufuata jipya, hata ikiwa katika akili zao zinakubali, lakini wakwambia la, kufuata ada bora. In anamwambia Mwenyezi Mungu, wama anta, wala si wewe Muhammad, bihadi ummi, unaweza kuwapa hidaya vipofu, kuwaongoa vipofu, huwezi waongoe vipofu an dalalatihim, kutokana na upotofu wao. Hii dhadi iko hapa, dhalala sio dhil, dhil yadhillu, anapotea. An dalalatihim, katika upotofu wao, upotofu wao. In tusmiu illa man yu'minu biayatina, huwawezi kuwasikilizisha ila wale wanaoziamini aya zetu. Fahum, basi hao ndio muslimun, hao ndio Waislamu, hao ndio waliosalimu amri, waliosalim amri kwa wito wa Mwenyezi Mungu, wamesalim amri na kutii kila wanachoamrisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wameamini imani iliyo sahihi na Mwenyezi Mungu anawapa hidayah yake. Hawa wanachokisema watakusikia Muhammad. Kwa hivyo kutokana na aya hizi 48 mpaka 52 tunaona kwamba uongofu wa aya hizi zinatuambia kwamba ndani yake inathibitisha aqida ya kufufuliwa na malipo, kwa kutaja dalili mbalimbali na hoja mbalimbali zenye kukubali akili. Jingine kwamba aya hizi ilivyotuonesha namna gani mawingu yanavyoanzishwa na kaleta mvua, na hii kuonesha madhhar fulani katika madhahiri ya Mwenyezi Mungu ya kudra yake na uwezo wake mkubwa Subhanahu wa Ta'ala, na ilmu yake ya kiungu ambayo ilisababisha yote haya na kueleza katika aya hizi. Jingine tunapata faida katika aya hizi kwamba Mwenyezi Mungu anatuelezea hali ya makafiri wakati wa raha na starehe na wakati wa shida. Hawa katika wakati wa shida wanakuwa mublisin, wanakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, na katika wakati wa raha na kuletewa mvua na neema wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wanapata shida wanakata tamaa, wanapopata neema wanamkufuru Mwenyezi Mungu wala hawatii maamrisho yake. Na hii sababu hasa lengo, ukitazama sababu kubwa ni fasadu qalbihi, kufisidika kwa nyoyo zao, biljahli billah, kwa kuto kumjua Allah kama ipasavyo kumjua. Hilo ndilo muhimu, na kuto kuitarif na kukiri ayat, muujiza na uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa katika ulimwengu. Na kueleza haya inatuongoza kukupa dalili kutokana istidlal, wanasema istidlal bil mahsus, kwa yale unayohisi na kuyaona mbele yako, ukubwa wake na utukufu wake, namna gani mwenye uwezo mkubwa aliweza kufanya hivi, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almahsus alhadhir, yaliyokuwa mbele ya macho yako, ukaona utukufu wa Mola kutokana na vitu alivyoviumba na kutuelezea namna yake. Hii dalili ya kukupeleka katika nini? Katika almahsus alghaibi, katika mambo yaliyoghibu ambayo yatakayotokezea kiyama, kufufuliwa na kurejeshwa tena kama ulivyo mwanzo, na kuhesabiwa, na kuna moto na kuna pepo. Ikiwa kaweza kuyafanya haya, atashindwa kufanya haya? Una connect hapa, ndio Mwenyezi Mungu anataka kusahilisha katika akili yako ule ufahamu kwamba kiyama kipo na hisabu ipo na kuna raha na kuna adhabu. Mkiwa mnaona makubwa, tazama aliyoumba haya.
Haya mambo yaliyokuwa mnayoona mbele yenu, na akaelezea nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimeteremsha mvua, nimefanya hivi, nimekuumbeni, nimefanya kila kitu. Hizi zote hizi zinatupeleka kwenye kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza kila kitu. Kwa hivyo anachokwambia kwamba kitatokezea siku ya Kiyama na hisabu na moto na pepo, hayote inabidi tuyakubali. Sawa? Sasa hivi tunakwenda katika aya ya 54, aya 54. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'alakum min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Hii aya.